Malengo yetu pia ni kuvutia wawekezaji katika sekta ya viwanda. Sasa kama waratibu wa viwanda, zaidi tu ambacho mimi nitakiomba kutoka kwako ni ushirikiano, ili tuweze kuwa sambamba, kuwa katika ukurasa mmoja, kwamba wanapokuja hawa wawekezaji katika dhana nzima ya kuondoa ule urasimu, basi ni muhimu tukawa tuna share zile taarifa kwa pamoja kuanzia hatua ya awali mpaka pale mwekezaji anapofikia hatua kwamba sasa ameshapata vibali vyake vyote na tayari anaweza kuanza shughuli yake. Hilo ni jambo la msingi sana. Yaani kusiwe kuna gepu la taarifa baina ya Wizara ya Viwanda, Maendeleo, Wizara ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda pamoja na Wizara ya Ofisi ya Rais, Kazi, Uchumi na Uwekezaji. Kwa upande wa watendaji, ombi langu kwamba muendelee kumpa ushirikiano Mheshimiwa Waziri. Kama mlivyomsikia yeye mwenyewe, swala zima la kuwa na corporate mindset, hilo ni muhimu katika taasisi zetu. Tumechelewa sana safari yetu, lakini bado haituzuii sasa kwamba tufanye yale mabadiliko sasa hivi. Kwa hiyo tukiweza kubadilisha mindset yetu, tukiweza kuondoa ile rigidity ambayo inatukwamisha katika masuala yetu ya siku zote, tukaweka ubunifu katika utendaji wetu, basi naamini tutafika. Tuna mengi ya kubadilishana. Asubuhi hii tu nimetoka katika kulaunch mfumo wetu ule wa NOBS, National Online Business System, ambayo naamini kwamba Wizara ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda pia ni wadau wakubwa kupitia BPRA na BLRC. Kwa hiyo hiyo inaonyesha namna gani ambavyo system zetu zilivyokuwa ziko integrated. Kwa hiyo kwa watendaji, kama nilivyosema mwanzo, tuonyeshe ile essence ya muda.